Yaliyopita.
Inaonekana una nguvu sana kuliko mimi.
Yajayo.
Ukaipata.
Jamani, hivi ni nani ana namba ya Ticha Zungu? Nimpigie, maana hapa kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha.
Vichekesho unavyo wewe mwenyewe. Hebu kaendelee na pilika pilika zako.
Naomba pete au nikuue.
Kwanza mtoto mdogo unakuwa mchawi hivyo. Wengine wanaendelea na pilika za maisha, wewe unaendelea na pilika za uchawi hivyo. Umekosa kazi za kufanya. Hebu kaendelee na pilika pilika zako huko.
Ngoja wewe, ngoja ngoja nikufundisha adabu, maana nakuomba kiustaarabu, hutaki kuelewa.
Na mawazo yangu hapa unakuja kunichanganya hapa. Usinitishe wewe. Sasa sina haja na wewe. Sina haja na kupambana na wewe. Njoo chukue pete.
Hii pete ni lazima nimpelekee mkuu wangu.
Chukua tu nakupa zawadi. Chukua tu zawadi yako hii. Chukua tu zawadi yako hii. Chukua tu zawadi nakupa kabisa, bure kabisa. Chukua tu zawadi, chukua, chukua. Chukua, chukua pete. Chukua, chukua pete zawadi yako hii.
Ngoja nivute nguvu zangu, haiwezekani hii pete nishinde.
Yaani pete imeshatafutwa na watu wazito. Yaani wengine wanaendelea na pilika pilika za kutafuta hela. Huyo anakaa anaendelea na pilika za kichawi kichawi. Yaani mtoto mdogo hivi anakaa anaendelea na mapilika ya uchawi uchawi hivi. Kati watu wanakaa huku wanaendelea na pilika za kutafuta pesa, pilika za maisha. Pilika gani hizo za maisha za kichawi? Hana nguvu za kuchukua hii pete. Mimi nilikuwa na mtest tu, nilijua kabisa hana uwezo.
Ya kuzimu, pete, pete ya kuzimu, pete.
Amekosa kazi.
Wanapigana, wanapigana, kisa pete, kisa pete. Wanauana, wanauana, kisa pete, kisa pete.
Nisipopata hii pete nitamaliza na kijiji wote.
Wewe ni nani?
Bila shaka wewe ndo kinyonga mwenyewe.
Unahitaji nini kutoka kwangu?
Naomba pete.
Umekosa pilika za kufanya huku. Pete siwezi kukupatia.
Nipate hiyo pete.
Hicho kitu hakiwezekani.
Sasa chagua vitu viwili. Kunipa pete au nikue kabisa.
Nataka kuniua.
Yani ni hatari. Yani we mtoto, wewe mtoto. Njoo. Wewe unatupita bila kutusalimia.
Asalamu
Eh? Wacha we. Sisi ni nani zako? Tunalingana umri. Yaani tunalingana umri kwa hiyo. Unapita kimya kimya tu au uone kama sisi ni wakubwa zako? Hiki kijiji kimekuaje? Wewe. Wewe, huyu mtoto hii jeuri yote kaitoa wapi?
Mwenyewe nashangaa sana. We mtoto wewe. Wewe. Sisi kama mama, yani mama yako, sisi kama dada zako. Alafu unakataa kutusalimia.
We mamangu.
Wewe. Sikiliza nikwambie. Usipofunzwa na wazazi wako utafunzwa na ulimwengu.
Na ulimwengu ndo sisi.
Unasikia?
Ndo nie.
Unasikia nachokwambia?
Eh.
Wewe.
Anipigeni, nipigeni. Nipigeni.
Hivi wewe mtoto mbona una kiburi sana wewe? Eh?
Yaani wewe kama uko kwenu hujafunzwa huko, tutakufundisha.
Wewe mtoto wewe.
Anifundishe, nifundishe.
Mpe adabu.
Afu wewe ngoja nikutafutie bakora kwanza. Wapi? Na wewe ni nani? Na umekuja kufanya nini hapa?
Kwani wewe ni nani?
Hawapaswi nijue. Hasira za yule zinaishia kwako wewe.
Huyu ni nani? Sasa vikundi vimekuwa vingi, vinazidi kuongezeka. Kinachotakiwa hapa, tuwe makini sana na pete yetu, la sivyo hazina yetu itaangukia kwenye mikono ya maadui zetu.
Pete ya kuzimu, pete ya kuzimu, pete ya kuzimu, pete ya kuzimu, pete ya kuzimu yo.
Shida, shida, matatizo.